Kwa majina naitwa Rose Kagoro, nafanya kazi na shirika la Railway Children Africa. Leo tarehe 11 mwezi wa 4, shirika la Railway Children Africa tunakutana na waandishi wa habari ikiwa ni sehemu ya kujenga uelewa kuhusu siku ya mtoto anaishi na kufanya kazi mtaani. Siku hii ilianzishwa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2012 pamoja na wadau, ikiwa ni sehemu ya kujenga uelewa wa jamii kuhusiana na mtoto anaishi na kufanya kazi mtaani. Katika kuadhimisha siku hii, shirika la Railway Children Africa inapenda kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada mbalimbali ambazo inafanya katika kutetea haki na ustawi wa watoto hawa wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Sisi kama Railway Children Africa tunatoa wito kwa serikali, wadau wa maendeleo na wananchi kwa ujumla kujenga usalama kwa kundi hili la watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Na katika kuunga jitihada za serikali yetu kutetea haki na usawa wa kundi hili la watoto, kwa kipindi cha mwaka 2022 kuanzia Januari mpaka Disemba, tumeweza kuunganisha na familia zao watoto 303, wa kiume wakiwa 184 na wa kike wakiwa 119. Pia tumesaidia watoto 337 kurudi shuleni, wa kiume wakiwa 200 na wa kike wakiwa 137. Hali kadhalika tumetoa mafunzo ya stadi za maisha kwa vijana 94, wa kiume wakiwa 73, wa kike wakiwa 21, na pia tumetoa mafunzo ya malezi chanya kwa wazazi 217. Katika kuadhimisha siku hii, tunatoa wito kwa serikali, wadau wa maendeleo na sekta mbalimbali za maendeleo katika balozi nchini kuhakikisha kwamba bajeti za kutosha zinatengwa katika kutoa afua na huduma mbalimbali kwa kundi hili la watoto, lakini pia kutambua afua madhubuti zinazolenga kuwaweka watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani salama. Pia serikali kutoa mafunzo ya malezi kwa wazazi ili kupunguza vitendo vya ukatili ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa watoto kuingia mtaani. Pia serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kushirikiana na wadau kuendesha kampeni za utoaji elimu kwa jamii, wazazi, walezi na wataalamu wanaofanya kazi na watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Serikali kwa kushirikiana na wadau kubuni na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kudhibiti wimbi la watoto wanaotoroka familia zao na kukimbilia mtaani, ikiwa ni pamoja na kufanyia kazi changamoto zinazowakabili watoto hawa. Kwa hiyo sisi kama shirika la Railway Children Africa tunatoa rai kama tulivyosema mwanzoni kwa serikali, jamii na wadau wote wa maendeleo kuwekeza katika utoaji huduma kwa kundi hili la watoto.
Kwa majina naitwa Mary Mushi, nafanya kazi na shirika la Railway Children Africa kama afisa ulinzi na usalama kwa watoto. Na kwa upande wa sababu zinazofanya watoto waje mtaani, mara nyingi tunafanya mazungumzo na watoto wenyewe, lakini pia tunatembelea hizi familia kabla ya kuwarejesha nyumbani kwao. Kwa hiyo watoto wengi wametuambia sababu zinazowafanya wao kuweza kuingia mtaani na zile tumezigundua nyumbani, sana sana ni mifarakano ya familia, yani kukiwa na mgogoro kati ya wazazi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unakuta kwamba wazazi wametengana, mtoto atakiwi upande aidha wa mama wa kambo au upande wa baba wa kambo. Kwa hiyo kunakuwa wakati mwingine na huo mvutano na mtoto anashindwa awe wapi. Lakini sababu nyingine ambayo tumeitambua ni kutokana na hali duni ya kimaisha kwenye hizi familia. Kwa hiyo unakuta watoto wanapata wakati mgumu aidha kupata mahitaji yao ya msingi kama chakula, mahitaji yao ya shuleni. Kwa hiyo wanaweza kujikuta wanaingia mtaani. Lakini ipo pia sababu nyingine ya ukatili, na huu ni ukatili wa kimwili, kuna pia ukatili wa kingono sasa hivi upo kwa hali ya juu. Hii yote pia ni kati ya sababu zinazofanya watoto wanaweza kuingia mtaani.
Na pengine unaweza kujiuliza sisi tunapataje uhakika kwa nini wako pale, kama ambavyo nimekwisha eleza kwamba ni lazima tunazungumza na mtoto na tunashirikisha afisa ustawi wa jamii, tunashirikisha viongozi wa serikali za mitaa kwa maana ya mwenyekiti kuzungumza nao, na tunaweza kuzifikia hizi familia na kwa pamoja tunaweza kuzungumza kwa pamoja ni sababu gani hiyo iliyopelekea huyu mtoto kuweza kuingia mtaani. Kwa upande wa wazazi tunapata changamoto kidogo kama wazazi wako mtaani, mzazi na mtoto wako mtaani kwa pamoja. Hiyo kidogo inakuwa na changamoto kwa sababu inabidi kufanya kazi na watu wawili kwa wakati mmoja, kwa maana ya kusaidia mzazi ili aweze kuondoka mtaani, lakini pia kusaidia huyu mtoto aweze kuweza kurejea nyumbani. Kwa hiyo hii kwa hali kubwa sana tunashirikiana na afisa ustawi wa jamii ambao tunaweza kutambua sababu zao hizi familia kuja mtaani. Kama sababu kuu ni makazi, then wanasaidiwa kwenye masuala ya makazi na mambo mengine. Upande wa shirika la Railway Children, tukisha kutana na mtoto pale mtaani na tukatafuta familia yake tukamrejesha kwenye familia, kazi yetu haishii hapo. Kwa hiyo tunaangalia kwanza sababu iliyompelekea huyu mtoto kuwepo pale mtaani. Tunafanya kazi na makundi mawili. Kuna zile familia zinakuwa ndani ya muda mfupi kwa maana ya kipindi cha miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Kuna zile zinaweza kwenda hadi miaka 2. Kuna zile familia hasa zinahitaji msaada wa kisaikolojia. Kama familia imetawalwa na mambo ya ukatili au kuna ulevi ndani yake au wazazi kabisa kufikiria mahitaji ya watoto ni shida, hawa ambacho tunafanya nao kazi wanahitaji kwanza msaada wa kisaikolojia wazazi pamoja na hao watoto waliopitia haya majanga, kwa mfano kama hayo ya ukatili, kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo hiyo inahitaji muda mrefu kidogo. Kwa kama ni masuala ya kiuchumi tu, basi ndani ya miezi 6 tunaweza kuwapatia mafunzo ya biashara hawa wazazi na wanawezeshwa mitaji ili waweze kuanzisha biashara na kuweza kupata kipato cha wao na familia zao. Na kwa kipindi wanapopatiwa haya mafunzo yote, basi kuna kipindi cha muda ambapo pia wanaweza kupatiwa vifaa vya shule kwa mfano au vifaa vingine kama chakula, ili kiwawezeshe wakati tunawawezesha wazazi kibiashara ili waweze kujikimu wao pamoja na watoto wao.
Kuhusu mipango tulionayo kama taasisi ya kuzuia ongezeko la watoto hao wanaoishi na kufanya kazi mtaani, sisi tunatambua kwamba ili kutokomeza tatizo hili sio kazi au jitihada ambayo inaweza ikafanywa na shirika moja. Na ndio maana tunatoa wito au rai kwa serikali, mashirika ya Umoja wa Kimataifa, vitengo vya maendeleo vya balozi mbalimbali, wananchi, wazazi na jamii kwa ujumla kushirikiana katika, kama alivyosema mwenzangu, kwanza kutokomeza ukatili ambao unafanyika katika kaya zetu au kwenye majumbani mwetu, ambavyo ni sababu kubwa au moja ya sababu ambayo inachangia watoto kuingia mtaani. Lakini pili, serikali kuwekeza katika kusaidia zile familia ambazo zina hali duni kimaisha, kwa sababu umaskini pia ni sababu moja ambayo inapelekea watoto kutoroka majumbani kuja mitaani wakifikiri kwamba mitaani maisha ni mazuri. Lakini tatu ni jamii kuwiwa. Zamani unakuta jamii hata kama kuna familia inateseka au ina hali ngumu, wanajamii walikuwa wanajitokeza kusaidia ile familia, kinyume na hali ilivyo sasa hivi. Ndio maana tuna wimbi kubwa la watoto ambao wanakimbilia mitaani, wengine wanalelewa kwenye vituo vya watoto. Kwa jamii ishirikiane katika kuzisaidia zile familia ambazo zina changamoto aidha ya kimalezi au ya kiuchumi, ili waweze kuhakikisha kwamba watoto wanaendelea kuwepo majumbani. Lakini pia mashuleni walimu pia wana nafasi kubwa sana, kwa sababu pia ukatili unaofanyika mashuleni imekuwa ni moja ya kitu ambacho watoto wanatoroka, wakiogopa kuchapwa mashuleni, wakiogopa aina mbalimbali za ukatili ambazo wanapitia mashuleni kukimbilia mtaani. Kwa hiyo tunatoa pia rai kwa mashule, walimu, kuhakikisha kwamba shuleni kunakuwa ni sehemu salama ya watoto kuwepo ili kupunguza wimbi hili la watoto.